Alitoa ushahidi hivyo.
Alitoa hii nisikia akiongea hapo hivi.
Okay. Na wewe unasema sasa ni nini? Alikufix, alikuseti.
Sasa alikuwa anaongea vitu za uongo.
Alibeba Biblia juu. Ulikumbuka akilia? Okay, sawa.
Nakumbuka wakati alikuwa alikuja nyumbani.
Tosha, tosha, tosha. But alituonesha hiyo yote.
Hapo kazini ya.
Kwa kazi. Ulielezewa aje? Na ni nani alikuelezea?
Huyu mwenye tulikuwa tunafanyia kazi alielezea amesikia redio ikitangaza kama kuna mtoto ametolewa pahali macho.
Ulijua ni nani?
Hakuniambia ni nani.
Hivyo wewe wakati ulikuwa kazi hukujua ni nani alikuwa
Wakati ilirudi saa to baada ya Jumapili ndo chifu akanishika.
Oh, Wednesday ndio ulisikia hiyo habari. Ukaendelea kazi yako kawaida mpaka Saturday.
Sasa
Hivyo hukutafutwa kwa kazi na mtu yeyote?
Sikutafutwa mimi. Wakati ilirudi sasa siku ya Sunday asubuhi ikielekea jioni hivi ndio chifu akanishika akanipeleka huko Kegogi Market huko kwa
Saturday. Wakati chifu alikushika alikuelezea ni kwa nini anakushika?
kunielezea kitu yoyote, aliniambia tuende hivi na mimi nikamfuata tu. Wakati ilifika hapo Kegogi hapo police station nikaingizwa kwa seli nikafungiwa hapo.
Hapo bado ulikuwa unaingishwa seli hukuambiwa nini unashikiwa?
Hakuniambia kitu yoyote. Wakati askari hakuna mwenye aliniambia.
Hata askari hakukuambia. Uliwekwa tu kwa seli.
Kwa seli wakanifungia masaa kidogo tena nikatolewa nje na gari ya Rioma. Hii iko ya white ya Rioma police station.
Karioma hospitali, police station.
Sasa maaskari ndio walinipeleka hao hawakuwa na uniform hao wa wengine. Wakati ilifika hapo huko Rioma ndio wakaniulizia, unajua kitendo kilifanyika yoyote? Nikamwambia mimi sijui. Na hukung'oa mtoto macho? Nikamwambia hapana, mimi nilikuwa kazini sijui kitu yoyote.
Alafu nini uliandikishwa statement?
Huko Rioma.
Yeah. Andika statement ukaelezea kuwa huko ulikuwa kazi.
Nilielezea, lakini hata hiyo wakati chifu alinishika ilikuwa bado nimekunywa pombe wakati narudi ilikuwa imelewa.
Ulikuwa umelewa bado.
Hata maskari waliona kama mimi nilikuwa mlevi.
Ulikuwa mlevi bado. Hivyo hukuwa unaelewa kitu kilikuwa kinatendeka.
Mm.
Sasa hapo kwa police station uliandikisha statement?
Ilikuwa imeandikisha hapo.
Uliwaelezea kuwa hukuwa
Niliwaelezea.
na kuna ushahidi ulitolewa, unakumbuka tukienda nyumbani, si unakumbuka?
Mm.
Kuna yule mwanamke alisema kuwa wewe na Rael ati mlisaidiana kuweka huyu mtoto Sagini baada ya kumuumiza mkamweka kwa gunia. Ni ukweli hiyo maneno, hiyo ushahidi?
Huyo alikuwa anadanganya.
Alikuwa anadanganya. Mbona unaona anaweza kuwa na nia ya kudanganya
Vile hata ilikuwanga anakutanga ninamchapa sasa akaona niliongea hivi.
uhusiano wako na wake haukuwa mzuri hapa awali.
Ala.
Oh, ndio unasema labda hiyo ndio alitumia kukuwekelea.
Alikuwa ananiwekelea.
Kuna kitu nataka kuongezea zaidi ya hiyo? Wewe ni ushahidi wako kuwa hiyo siku hiki kitendo kilikuwa kinafanyika tarehe 13 na tarehe 14, wao ulikuwa kazi.
Mm.
Huyu mfanyikazi huyu mwenye alikuwa amekuandika kazi anaweza thibitisha kuwa ulikuwa kazi hizi masiku tarehe 13 na 14. Ni kweli? Anaweza.
Eh.
Anaweza kuja akiambiwa kuja koti kutoa ushahidi kama hii.
Hawezi kuja.
Sababu gani hawezi kuja?
Unajua mtu akisikia ushahidi hawezi kuja kotini watu. Hawezi kuja.
Kwa sababu gani wewe unaona hawezi kuja?
Sasa wengi wana
Huyu akikuja atakutoa kwa hii lawama. Ni kwa nini unaona hawezi kuja? Akiambiwa akuje.
mtu hawezi kuja kotini.
Kwa nini? Uoga ama nini inafanya?
Waoga mtu lazima uogope kotini.
Na venye hii kesi pia iko na inaonekana.
Kesi ni ngumu.
Hivyo kwa ufupi, ushahidi wako kuwa hizi tarehe zenye serikali inasema kuwa tarehe 13 14 haukuwa hapo kwa crime scene na ulikuwa mbali.
Sikukuwa mimi. Nilikuwa mbali mimi.
Na kuna mtu anaweza thibitisha ni ile hawezi kuja koti kutoa ushahidi. Ni mtu mmoja ama ni kadhaa wanaweza kuja kuthibitisha kuwa ulikuwa kwa kazi? Ni watu kadhaa.
Mm.
Okay. Hiyo ni ushahidi wako. Kuna mtu anataka kuongezea zaidi?
Kulikuwa na mwanga, kulikuwa giza ilikuja kuja.
Giza imekuja.
Msingi ukahakikisha amepanda gari.
Nikamfikisha hapo Kisii hapo nikampandisha gari ya Nyamira.
Okay, akapanda gari akaenda. Ulienda wapi after umetoka stage?
Si nilirudi hiyo masaa.
Ulirudi na ujue koti haijui na si hatujui, ndio nataka yani tuelewane tu.
Nilirudi ilifika
Umetoka umeacha madhe ameenda, umerudi nyumbani.
wakati nilipanda gari ya saa 3.
Ah, yeye ashaenda, tumeachana na yeye sasa. Sasa niko kwako wewe, umerudi nyumbani.
Nilirudi saa 1.
Urudi saa 1. Na hapa nyumbani ulipokuwa unasindikiza mama akienda, uliacha mtu nyumbani?
Nyumbani
Hapo kwa Pasifika, kwa ile boma hapo chini uliacha mtu?
niliacha watoto wetu.
Watoto wenu. Kuna mtoto mdogo anaitwa Mora, msichana Mora.
Moraa, eh.
Mora alisema lunch ulisema hukuonekana nyumbani, huku kuja nyumbani kukula lunch.
Ah, sikukuja.
Na alikuwa anamuita Nyakerario.
Nilikuwa namuita Soso.
Nyashosho Nyakerario.
Eh.
Mababa Nyakerario.
Eh.
So hiyo ndio jina alikuwa anatumia akiwa nyumbani.
Eh.
Pia Pacific alikuwa anamuita Sifika.
Eh.
Hilo ndio jina alikuwa anaitumia. Okay. Na nyinyi wote mnaishi karibu.
Karibu lakini mbali.
But tulienda pale, ni shamba moja tu ya familia
Shamba ni moja.
ambayo kwa sheria ama customs ya kimila ya Kikisii, nyinyi mlikuwa mnagawanyika makazini yako, mapato yako, yeye yake.
Eh.
Na wewe pia unajua sehemu yake ile alikuwa anafaa kuipata.
Eh.
Sasa ile ulikuwa mtu mkubwa. Okay. Unamjua chief mwenye unasema
Eh.
Alois alitoa ushahidi tarehe 24 mwezi wa pili, chief wa hiyo.
Alois namjua. Eh. Eh, namjua.
Unakumbuka akisema kwamba kulikuwa na baraza
Eh.
baada ya Sagini kupatikana pale, kukakuwa na baraza.
Eh.
Na unakumbuka akisema kwamba kuna watu wale walikuwa kwenye baraza.
Nakumbuka akisema watu walikuwa kwenye baraza kwenye
Yes, wakaanza kuhoji kulikuwa na watu wa family. Unakumbuka akisema wewe ulikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa kwenye hiyo baraza.
Mimi sikukuwa hapo.
But unakumbuka chief akisema ulikuwa kwenye baraza.
Mimi sikukuwa. Alikuwa anaongea.
But chief alisema ulikuwa kwa baraza.
Aliongea lakini sikukuwa.
Chief alisema ulikuwa.
Alikuwa anadanganya.
So chief alidanganya.
Eh.
Okay. Ushahidi wa polisi pia ambaye alikuja akatoa ushahidi hapa alisema pia ulikuwa kwenye hiyo baraza.
Huyu chifu ndiye alimwambia aseme hivyo.
But askari alisema kulingana na uchunguzi wake ulikuwa pale. Tunaelewa chief, najua anajua watu wake.
Eh.
Na unakumbuka chief alikuwa amesema wakati kitendo kilitendeka walishuku watu wa familia.
Nilisikia akisema hata hiyo siku.
Wewe ukiwa mmoja wao. Na alisema ni kulingana, kulikuwa na historia ya family, alitoa ushahidi wake hapo. Okay. So, wewe ulisema ulikuwa kwa mjengo
Eh.
wakati wa kitendo, siku ya kitendo na hiyo siku nyingine.
Ilikuwa mimi ilikuwa hapo Kegogi hapo shamba lingine mjengo ilikuwa inajengwa.
Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Huyu mwenyewe simjui, unajua ukienda mjengo unaulizia kazi mwenyewe namjua, lakini jina ndio simjui jina.
So ujui ni nyumba ya nani?
Ukienda unapewa kazi.
Foreman ni nani?
Foreman alikuwa anaitwa Julius.
Julius. So Julius ni mshahidi?
Eh?
Julius atakuwa mshahidi?
Atakuwa, lakini sijui kama anaweza kuja.
So hujui kama atakuja, lakini hujamwambia akuje atoe ushahidi.
Eh. Ah.
So kuna, unajua ukiwa kwa mjengo kuna wale watu unafanya kazi nao, hakuna mwenye atakuja, lakini hakuna mwenye atakuja.
Nawajua. Nawajua lakini unajua hawezi kuja koti.
Okay.
Unajua chifu ni kama aliona
Sema tu, sema tu.
yule chifu tuelewanangi na yeye. Kuna siku ingine aliniitanga huyu Teresa aliendanga akamripoti na mimi namchapanga. Hata akaniita kwa ofisi sikuenda.
Ukuenda.
Sasa hata akakuwa chuki na yeye ikipita hivi.
Wakakuwa tu na chuki because amekuita umekataa kwenda. Sasa pia yeye chief alikuwa na nia ya kukuwekelea.
Sikuenda hapo. Eh.
Haya, Moraa. Moraa ni sister yako? Mmezaliwa tumbo moja?
Ndio. Ndio mdogo huko nyumbani.
Ndio mdogo kwenu. Moraa alitueleza tulienda kwa boma, ulikuja kwa boma na ukachukua kisu. Hiyo kisu ulikuwa unaenda kufanya nini? Haijalishi kama ulikuja lunch time ama ulichukua asubuhi. Ulichukua kisu kwa boma pale, ulikuwa unaenda kufanya nini kisu?
Kisu mimi sikuchukua.
So Moraa pia amekudanganyilia. Sasa Moraa anaweza kuwa anakudanganyia nini? Chifu tumepata sababu ya huyu mwingine anaitwa nani? Teresa. Sasa Moraa alikuwa anakudanganyia nini?
Mimi sikubeba kisu.
Ndio nataka Moraa uniambie, wewe umesema hukubeba, sio si ni uongo? Kama hukubeba si ni uongo?
Hiyo ni uongo.
Ni uongo, si ndio? Na ni Moraa ameniambia. So Moraa alikudanganyia nini? Moraa yeye mlikosana wapi? Unachapanga Moraa pia?
Mimi sichapangi watoto.
Hujaichapa Moraa. So Moraa anakudanganyia kwa sababu gani?
Mimi sikubeba kisu mimi.
Sasa nimekubali hukubeba, so meaning kama hukubeba ni uongo. Si ni uongo?
Eh.
So Moraa yeye anakudanganya kwa sababu gani? Chief amekudanganya kwa sababu wewe ni mtukutu, umekataa kusikia akikuita kwa ofisi yake. Huyu mwingine amekudanganyia kwa sababu unamchapa. Moraa umesema umchapi, anaweza kuwa anakudanganya kwa sababu gani? Ndio tunataka kujua. Ndio pia tukutoa hapa because it's possible watu wanadanganyanga watu. Moraa anakudanganya juu sababu gani?
Mimi sijui mimi kama aliongea hivyo, mimi sikubeba kisu mimi. Hata sikukuwa na hiyo siku.
Na pia huwezi jua mbona akudanganyilia na ni dada yako.
Kama unajua mtoto anaweza ongea kitu yoyote kama anakustuliwa na mtu hivi.
Na si umeconfirm uliacha Moraa nyumbani? Ni mimi ningejua aje?
Moraa
Si wewe mwenyewe umesema uliacha Moraa nyumbani, mtoto mdogo.
nyumbani. Eh.
Na nani mwingine ulimwacha hapo?
Walikuwa wawili wadogo, wawili wadogo.
Ndio nataka unitajie, niliacha Moraa, nikaacha fulani.
Niliacha Moraa na Kinara.
Na Kinara. Hakuna mwingine watatu uliacha?
Sasa hakukuwa, alikuwa ameenda ile, alikuwa ameenda ni huko kwao. Ilikuwa tunaenda kuamkia asubuhi siku ya Jumatano asubuhi, ndio nilienda asubuhi nikaamka hivi nikiendanga.
Sorry, rudia tena.
Siku ya Jumatano asubuhi ndio niliamka hivi nikiendanga mchana hiyo.
Sasa ulienda mjengo.
Bila kupatikana yetu.
Lakini ya familia karibu na mahali wewe unaishi,
Ya familia Mimi sinaishi huko chini uliona karibu na kwa ndugu yangu hapo sasa.
but karibu pale pale juu.
Eh.
Yes, ni ukweli.
Eh.
Kama hapa tuna hiyo mlango. Swali nikimalizia, huyu ni mtoto, ni cousin yako?
Ndio.
Nyekerario ni shosho, Rael ni shosho.
Eh. Ndio.
Utakubaliana na mimi kwamba kama kuna mtu yeyote alitoka nje akatoa macho, kuna uwezekano nyinyi kama familia mungejua.
Objection.
Sisi sikuwa tunajua.
Objection, Your Honor, that line of questioning.
I think, Your Honor, what is that line of questioning is, cross-examination is quite open. There is no like a particular formula in cross-examination. So long as maybe the questioning I align it with my theory. But it's okay, let me reframe. But kitendo kama hicho kikitendeka mahali pengine, familia watajua kuna hiyo uwezekano.
Lakini unaweza patikana kwanza kujua. Unaweza kwanza kujua.
But ilifanyika kabisa mpaka mahali huyu Teresa alieleza mpaka mahali aliwekwa ni pale pale tu. Okay. Oh.
Wewe unasema hukuwa.
Sikukuwa hapo kwa hiyo baraza.
Na hivyo hata kitu kilitendeka kwa hiyo baraza huwezi jua. Lakini umesema chifu alikuja kukushika.
Yeye ndiye alinishika siku ya Sunday.
Kwa Sunday.
Eh.
Unakumbuka tarehe?
Tarehe ndio sikumbuki, wakati alinishika ilikuwa baada ya jioni hivi. Wakati narudi alikuwa tu peke yake anatembea hivi, akaniita Maina, mimi nikaenda.
Alikuwa peke yake ama alikuwa na Kwa barabara ama nyumbani?
Kwa barabara tu hapo kwa ile tofali ya majani hivi. Hapo ndio aliniita tuende hiyo, akaniambia tuende hivi.
Au kwambia mnaenda wapi?
Mimi nikafikiria kama anataka nimbebee kitu hivi. Sasa mimi nikamwambia kumfuata. Ukifika hapo Mtoto Primary. Sasa akasimamisha pikipiki akaniambia tupande hivi. Tunaenda Kilgoris.
Yaani hivyo alikutrick.
Eh.
Kudanganya danganya mpaka akakuchukua kwa police station.
Eh, akanipeleka hapo, wakati alinifikisha hapo nikafungiwa kwa sel.
Alikuonyesha karatasi yote kuwa anakutafuta kushika kitu kama warrant?
Hakunionyesha kitu yoyote.
Au kuelezea mbona anakushika?
Hakunielezea mimi amenishika juu ya nini.
Au kumuuliza, na unajua sheria inasema ukishikwa unaelezewa mbona nini umefanya.
Mimi wakati alinifikisha huko Kilgoris, hata mimi nilifungiwa kwa sel.
Na hukuelezewa bado nini ulikuwa umefanya.
Ama masafa hakukuwa hapo karibu na hapo niwaulizie. Sasa masaa kidogo hadi ikakuja nikabebwa mpaka Rioma.
Na hiyo masaa yote nakuuliza haukuambiwa nini ulikuwa umefanya ama nini ulikuwa umeshukiwa umefanya.
Eh, sikuambiwa.
Ulikuja kujulia wapi ati hii mashtaka
Huyu CID ndiye aliniambia.
Wakati ulifika Kilgoris ama
Hapo Rioma.
Rioma police station.
Huyu CID mwenye alikuwa anakujanga hapo.
Wewe mwenye kutoa ushahidi.
Eh.
Alikuambia hivyo.
Yeye ndiye alinielezea.
Njia gani? Alikufa aje?
Mimi nilikuwa Nairobi. Sasa nikasikia ako hospitali amefanyiwa operation. Operation ya tumbo.
Mm.
Eh.
Okay, allegations ilikuwa ni kwamba amekufa nini?
Ni juu ya tumbo.
Ni nini hiyo tumbo ilikuwa na shida gani?
Mimi sikia akisema ng'a aliwekewa sumu.
Aliwekewa sumu. Na nani hao watu walikuwa nasema, hao walikuwa na hiyo uongo walikuwa nasambaza, walikuwa nasema amewekewa sumu na nani?
Eh. Mimi sijui mwenye alimwekea.
Lakini walikuwa nasema, sio wewe. Wenye hiyo si ulisikia alikuwa sumu. So pia nataka hii yenye ulisikia, nani alikuwa amemwekea sumu?
Walikuwa wanasema ni mama.
Ni mama yako. Na nani mwingine walishirikiana na mama?
Watu ni wengi kwa hiyo boma.
Kwa hiyo story, nani walishirikiana na mama kumwekea sumu?
Kwa hiyo boma ndio watu walikuwa wanasema.
Mm.
Kwa boma watu wengi.
That will be all your.
Na alienda tu siku hiyo kama saa 10, akaenda mpaka Nairobi, akashikwa Nairobi. Hmm? Okay. Wakati polisi walimleta, akamhoji, wakakuhoji pia. Walimhoji, alienda Nairobi na alisema wewe ulimsindikiza akienda Nairobi mpaka pale stage ya Kisii akaenda. Ulimsindikiza mama? Very well. Thank you. So wewe ulikuja na mama mpaka Kisii na wewe ulijua mama ameenda Nairobi.
Ilikuwa hesabu 11.
Oh, but ulimleta mpaka Kisii akienda Nairobi na akaenda akashikwa Nairobi. So wakati gani ulimsindikiza na kwa mjengo ulikuwa unakuja jioni?
Sikuwa narudi nyumbani.
So ulitoka mjengo ukakuja ukamsindikiza? No, tosha.
Unaona hiyo siku ilikuwa.
No. I will end the run.